Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko fresh, uko mzima, uko vizuri, japokuwa najua kuna matatizo ya hapa na pale. Yangu natoa risala za rambirambi kwa kadhi mkuu wa Kenya, Chief Kadhi. Mwenyezi Mungu ailaze moyo wake mahali pema peponi, amfungulie milango ya janna na amsamee makosa yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma thabbithu bikauli thabit. Mpenzi subscriber, Urusi imesema haitaenda na haitakuwa na mazungumzo yoyote ya amani kati ya Urusi na Ukraine. Urusi wamesema hizo vita wanaendelea mpaka mwisho, kukomoana mpaka mwisho, kutwangana mpaka mwisho, kupigana mpaka mwisho. Operesheni yake itaendelea mpaka ifike kikomo. Urusi imesema hayo baada ya Marekani Donald Trump kuamuru zana za kivita, silaha zipelekwe kwa Ukraine. Marekani imeamua kupeleka shehena ama kuisaidia Ukraine na zana ama silaha, zana za kivita Ukraine. Umenielewa? Mrusi amerusha makombora na madrones zaidi ya 700 kule Ukraine na imepiga sehemu ama mji ya pili ama mji kuu katika eneo karibu na mpaka na Poland. Miji miwili mikuu katika sehemu ya Ukraine. Sehemu hiyo inasemekana Russia inashuku ya kwamba sehemu hiyo ndiyo Marekani na European Union na nchi za kimagharibi na NATO wanaingizia silaha zao, kupitia eneo ya mipakani, kupitia sehemu gani? Sehemu hiyo ya Poland. Hivi basi Urusi imepiga hiyo sehemu, imekomoa sehemu hiyo na makombora ya ballistic Kinzhal, ukapiga na Iskander missile. Urusi imepiga sehemu hiyo na makombora zaidi ya 700. Wadadisi wa kisiasa Marekani na nchi za magharibi na NATO wamesema ya kwamba kupigwa katika hiyo eneo haijawahi ama vita haijawahi kuonekana katika nchi yoyote ile. Kipigo ambaye imepigwa Ukraine kwa muda wa siku mbili tatu mfululizo, usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, unapigwa kabisa. Mrusi amesema hata sikia la mkuu wala mtakaji maji msikitini. Amesema hakuna mazungumzo, hakuna maelewano, Hakuna ati tukaa tuzungumze tujadiliane mambo ya amani. Vita ipambe na iendelee. Kukomoana lazima iendelee. Kutwangana lazima iendelee. Kupigana lazima iendelee. Urusi saizi wanaichapa, wanaipiga, wanaikomoa Ukraine. Imesemekana hizo makombora imepiga uwanja wa ndege mpakani ya Poland na Ukraine na ikaiharibu uwanja wa ndege huo. Inasemekana uwanja wa ndege hiyo ndio ya pili kwa ukubwa kwa kuweka ndege za kijeshi ama silaha za kijeshi. Imeisambaratisha hiyo sehemu kabisa ya uwanja huo na sehemu mbalimbali katika eneo hilo. Zile silaha ya ulinzi ya yaani inaitwa air defense systems, Waingereza wanasema air defense system missiles, ambao kwamba zilikuwa zimewekwa hapo, zimesambaratishwa kabisa, zimegotwa, zimegongwa ajabu. Baada ya kumaliza zile air defense system, unajua zile kuna system zile kama ile Israeli inaitwaje ile Iron Dome ambayo inazuia makombora na mamisaili zisipige. Baada ya Mrusi kutwanga hizo vitu vya kuzuia ama makombora ya kuzuia, sasa imeacha anga ya Ukraine wazi kwa kutandikwa. Urusi ilianza kupiga hizo sehemu mbali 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 usiku na mchana. Tunapoongea saizi bado mashambulizi yanaendelea. Mrusi amesema hatorudi nyuma. Mimi yangu ningependa tu kama angenisikia mimi, huyu anaitwaje Vladimir Zelensky, akitaka kuokoa nchi yake achukue tu kitambaa nyeupe aseme jamani, mimi nimesalimu amri, tuweke amani na nimekubali tuweke amani na tusikizane. Maanake Mrusi amesema harudi nyuma. Tayari kumbuka, Mrusi yeye ashaiteka sehemu muhimu zaidi ya 35% ya Ukraine, sehemu ambayo kwamba ina rutuba, ina madini, ina mali, ina utajiri ya Ukraine, tayari ameshaiweka katika himaya yake na anaendelea mbele. Mrusi amesema Marekani au NATO ama nchi yoyote ila magharibi wampatie Ukraine silaha, wasimpe silaha, atapigwa. Wampe hela, wasimpe hela, bado atamtwanga. Wamwekee Mrusi vikwazo vya kiuchumi, wasimwekee, bado ataendelea na vita tu, watakomoana. Kwa hivi sasa nchi ya Ukraine ulinzi imezorota. Badala ya Donald Trump ambaye kwamba anasemekana anataka ile Nobel Peace Prize, ile zawadi ama ile tunuku ya kuwa mweka amani duniani, tuzo la mweka amani duniani, badala ya kuchukua hiyo nafasi aseme sasa mimi nimesema wacha tusitishe mapigano Ukraine, lakini bado wanampatiana Ukraine silaha. Unapoendelea kumpatia Ukraine silaha, naye Mrusi pia naye ndio anatengeza silaha mingi, ana wanajeshi wengi, ndio anaboresha, ndio anaendelea kupiga, kukomoa, mtwanga Ukraine.
Fahari wawili wakipigana, nyasi huumia. Vijana wale ambao kwamba wangekuwa wamesaidia Ukraine, vijana wa Ukraine, wa raia wa Ukraine kusaidia kupigana kule mstari wa mbele, saizi hawako, wengine wamekimbia. Donald Trump na nchi za magharibi na watu wanasema vita hiyo kwa siku moja wanajeshi wa Ukraine wanauawa zaidi ya 2,000 kwa siku. Sasa hiyo vita vikiendelea tena mwaka mmoja, je, kutakuwa na watu wa kupigana kweli? Watakuwa na manpower ya kupigana? So kwa hivyo Ukraine isalim amri, iseme wanaweka amani ili waokoe nchi yao, waanze kujenga upya nchi yao. La sivyo Mrusi ataendelea na anaweza kuiteka hiyo mji wote, na hilo ndio wasiwasi. Mpenzi subscriber, sijui wasemaje, hatujui litafika vipi hiyo vita, vitaendelea mpaka lini. Haya, mimi nimeenda, ngojea video nyingine.